Hadi
Niambie Caro ni nani?
Bro, Caro ni nani?
so ndugu naharibu, nimefanya napigwa hadi bare.
Caro ni
Bro, sema tu kweli. So, sema tu kweli, Caro ni nani?
Ude
Sikia Brayo, kuanzia leo ufute namba yangu sahi sahi. Si masaa ingine, achana na mimi, achana na mimi.
hakuna.
Sawa?
Mimi nakutambua, ni wewe napenda sawa.
Sawa, usikuje kwetu, usikuje kwetu, sawa? Sawa?
Ndugu sasa umeharibu sasa unaona.
Sawa. Yangu na yako imeisha.
Sikizana na mamanzi yako.
Kuanzia leo usikanyage kwetu na nimeenda.
Bro.
Sasa ndugu umeharibu sasa unaona eh?
Oh, okay guys, ni Raphael hapa. Tuko ndani ya Thee Raf Show. Mzee. Msijali ni vile nimeshiba. So na feel mzuri.
Umeshiba na bodyguard ako njaa.
Ha? Tumeshiba.
Umeshiba na bodyguard ako njaa.
Uko njaa wewe?
Ai, kwa njaa wa, nishughulikie tumbo.
Utakwenda utashughulikia tumbo usijali. After hapa tutaenda kushughulikia. Ni vile tu tumetembea sana manze. Hata miguu yetu tumeparara very bad eh.
Leo naye. Unaona? Sijui kamera naona.
Kamera sijui tumeparara very bad. Tumetembea manze tukitafuta hao macouple lakini sasa imebidi tumekosa ikabidi sasa tukaanza hii ujinga tu hapa. Tufanye fanye ujinga hapa, si ndio?
Acha tukae kaa hapa. Unajua hii sahi ni jioni. Sahi alafu ni weekend.
By then ni weekend.
Haya, sahi sijui wanaitanga hawa mabenten anasikia watu wanasema ni mabenten.
Ben 10 ni kama wewe, nisikiza, kama wewe unadate mama mkubwa kukuliko.
Eh. Oh, hiyo ndio Ben 10.
Yenyewe ndo Ben 10 sasa.
Mimi nafikiria Ben 10 ni hawa vijana vijana.
Azi, sasa wewe like sema wewe uko 20 years unadate mwenye ako 23 years.
Unajua leo ni weekend ama oh, hiyo ndio Ben 10.
So,
Sikuwa na
bro, unasema kwa njana naona umekula kitu.
Unanichunguza mpaka kwa mdomo.
Umekula bwana, acha mchezo wewe, umekula.
Eh. Eh.
So guys, I'm here with my man eh. Na by the way guys, tumetengeneza matisho zetu hapa.
By the way,
So kama unataka you can DM me at a cheaper price eh.
yes, at affordable price.
Na ni tisho strong vile unaiona hapo.
Hii ni material ngumu sana.
Material strong, very strong eh. So mimi sina yangu nimeacha kwa nyumba. So thank you so much for subscribing and your support manze. Tunaelekea 10,000 subscribers. Manze tukifika 10,000 tutafanya nini sasa?
Bash.
Bash.
Bash kubwa.
Unafikiria tu bash nini? Unafikiria eh?
Si tunaweka kabash manze, unasema tumetembea sana.
Lakini hiyo siku itakuwa bash, itakuwa ile bash ya life eh? Ile ya life yenye inaweka life eh?
Si ndio? By the way guys, tukifika 10 subscribers, 10K si 10. Nimesema 10K.
10, bro, unataka kunirudisha nyuma.
Nimesema 10K subscribers tukifikisha manze tunaenda live. In fact mimi ndio nitapika nini pilau, sawa?
Life. Wewe utapika? Unajua kupika?
Si nitajaribu.
Ama wewe ni wa kupika tu ugali?
Nitajaribu kwanza, nitaambia Ana, niambie Ana, nampigia simu namwambia sasa ukisha sasa wewe na wewe unanichunguza sana.
Anu mgani? Anu mgani huyo? Huyu anu mmoja. Anu umetajwa. Anu kama unajijua hapo, Anu sijui Anu from Mwiki na anafanya kazi California, si ndio?
California eh. So huyo ndiye atani direct kupiga pilau na tunapika na tuna continue.
Yes. Okay, good. So guys, mimi niko hapa tu kwa thank sana kwa kutusupport pia. Na tuna appreciate manze kwa hii journey tumeendea. Tumeng'ang'ana bana.
Acha nikuache.
Tumeng'ang'ana, tumepitia mingi lakini tunashukuru sana kwa kuwa Mungu pia ametusaidia pia. Na tunafikisha 5,000 by the end of, nadhani before the end of the week I think tutakuwa tumefikisha 5,000. Na bila shaka manze tutafurahia. Tutakuwa tunanusia 10. Tukifikia pale 10 manze tutakuwa tushatengeneza fan base eh, si ndio? Tutakuwa tukishatengeneza fan base manze ni kubambika tu yani sasa.
Fan base.
Bambika, tunaletea vitu moto moto eh? Kama
Sasa tunaingia street sasa mtaani vizuri.
ukigongwa na gongeka vizuri.
Angalia hebu
Ai, hey, man.
na huyu jamaa ni kama leo anaenda kukula vitu ama nini.
Naona? Eh?
Unajua leo ni weekend.
Hebu tusikie.
Si hebu ongea na.
Eh? Hey, ni aje bro?
Vipi?
Uko poa?
Poa.
Mambo? Bro, mnatoka wapi?
Tumetoka hivi, nimetoka kuchukua huu manzi yangu. Unajua leo ni siku gani hata hufai kuuliza.
Leo ni weekend.
Leo ni weekend, lazima mwanaume.
Sasa umetoka kumchukua na mpeleka wapi?
Sasa kuingia makejani kwangu ni hapa tu si mbali.
Kwako ni hapa?
Kwangu ni
Ah, basi bro, sasa tuko home. Sasa tuingie pale, twende pale. Dakika moja tu.
so, nasikia rada ni chafu time jo.
Time.
Manze.
Unataka kwenda kufanya nini bwana? Unataka kwenda kulima kitu ni?
Manze, hufai kuuliza, yaani kitu mwanaume anaelewa sawa.
Unataka kwenda kuvamia eh?
Yeah.
Sawa, si time bado iko bro. Sasa hizi ni saa ngapi? Sasa hizi saa ni 4:30. Sasa nataka kujeni tu hapa.
Blanda, usikii.
Dakika mbili tu, kama dakika mbili. Cameraman tuambie kama tuko fine eh? Kujeni tu hapo kando yangu tu. Tuko sawa hapo cameraman? Sawa. So bro.
Yeah.
Fundi wa viatu. Kuja tufungulie hii kitu na maombi.
Sasa hapo kwa maombi mazee, hapo ni
Sasa
Sasa ilikuwa ni kuombewa ni ama?
Tunataka tu huyu atufungulie na maombi kwanza. Unaona aje? Ama acha tu tuendelee.
Maombi.
Unajua sisi tunafanyaga mambo na gospel eh? Mambo na gospel pale hivyo na bro, sasa juu tumeona ulikuwa unaenda na mama kwa nyumba, tukasema wacha tukusimamishe tujue kama ni kweli nyinyi ni macouple. Si nyinyi ni macouple?
Ah,
Ni kweli?
Eh.
Ni macouple. Mnapendana sana, sio?
sana.
Sawa bro, sasa mmedate for how long kwanza?
Made it for one year sahi.
1 year. Ni kweli?
Mm.
1 year. So hiyo 1 year challenge gani hivi mmepitia nyinyi wawili?
Challenge tumepitia.
Like challenge kama wewe mwanaume kuna challenge lazima wewe umepitia kwa mama. Unajua kuna mama pale mrembo, lazima kuwe na mavijana pale nje, lazima kuwa na Najaribu ku
Eh, kuna majamaa wamemmezea mezea lakini na mimi sasa na nimevumilia tu na yeye nimefight hadi nimempata. Ah.
So lakini sasa unamtrust?
Yeye pia ameniamini sasa.
Yes.
Kweli?
Eh.
Sasa bro, si at least mmachane kidogo tu. Mimi nataka kuja tu katikati bro. Katikati.
Sasa unakujaje katikati na manzi ni wangu?
Manzi ni wako ndio, lakini sasa unajua vile mmeshikana hivyo napata hard time kumwekea mic kwa karibu na yeye.
Sawa.
Nataka tu nikuje hapa katikati. Sikuja hapa bro, kuja tu hapa. Ama kuja kando yangu hapa. So bro, mimi naitwa Raphael na tuko tunafanya na group fulani inajiita Thee Raf Show. Tunahoji ma couples kama nyinyi.
Ah.
Sasa bahati mzuri tumewapata. Sana mmesema mna date for 1 year, si ndio?
Ah.
Na saizi uko napeleka mama kwa nyumba. So bila ku waste wakati tulikuwa tunataka at least tujue kama manze mko loyal. Hiyo tu sisi tunachunguza kama ma couples wako loyal.
Ah.
Wewe uko loyal kwa manzi yako?
Kabisa.
Au mcheat?
Usimcheat.
Uko loyal?
Sana namwamini.
Unamwamini?
Eh.
Na wewe umewahi cheat?
Ah ah.
Uko loyal kabisa?
Eh.
Bro, hujai cheat pia.
Sijai.
So sasa hizi tukianza tukisema tuchunguze kama mko loyal, mtakubali?
Saa hii hata ukiuliza
Eh.
Eh?
Eh, mi nitakubali.
Mtakubali?
Eh.
Bro, wewe tunataka tujue kama uko loyal. Tunataka tukuchunguze. Na kuchunguza ni mambo na simu, tunaangalia simu. Uko sawa na hiyo?
simu unachunguza yangu ama ya mama?
Zote tu, yako na ya mama tu, zote tu.
Eh, yangu ngori. Sasa nitajuaje, nitakuaminiaje yenyewe kama yenyewe? Unajua sasa mimi ni first time yangu kuona. So ski ati nimekutolea tenje yangu sasa una eh? Si unaelewa? Hapa ni Kanairo ndugu.
Sasa nikanairo ndio, lakini sasa ndo na squad yangu niko nayo hapa. Hakuna vile tunaweza kimbia na simu yako.
Oh.
Unaona, tuko na squad yangu hapa hivi, umeona tu kampuni ndio ile pale inajiita Thee Raf Show. Hatuwezi kaenda mahali. Sisi tunapatikana pale YouTube. Na hii ndio kazi tunafanya. Hata saizi kama uko na simu ingia pale online uangalie, utaona kazi yenye tunafanya. Sisi kaingia na simu yako. Wewe tu kuwa mwaminifu. Si manzi yako pia ameniamini akasema atanipea simu.
Yangu blanda, yangu blanda.
Yako plan. Saidia tu simu bro. Simu tu, simu dakika kama 5. Si unataka kwenda, unajua ni time tu ndio tunataka kukuachia nafasi at least upeleke mama kwa nyumba. Peleka mama kwa nyumba mkafanya tu mambo tu.
Yangu ndo hii.
Yako bas, nimesha bro. Bro, napenda hiyo roho, napenda hiyo roho bwana. Sasa swali ni bro, unashikaga simu ya mama?
Yeah. Ah.
Unashikaga simu yake? Kwa hivyo unajua simu yake vile anaga na chat, huko unachunguza kila kitu. Kwa hivyo unajua mama ni mloyal.
Ah.
Unashikaga simu yake?
Eh.
Unashikaga tu kila wakati.
Eh.
Kwa hivyo nyote mko loyal tuseme.
Eh.
Tunaenda kupata watu loyal basi. So bro, nataka kama mnashikaga simu, nataka tena niwapee simu.
Yeah.
Mimi nataka tu kuchunguza tu. At least watu pia waone kama mko loyal. Kama mko loyal manze nitashukuru. Na kuna kazawadi pia mkiwa loyal eh. Shika simu ya chali yako. Shika simu yako. So bro, mimi kabla tuanze tunataka tu tuwajue kwanza. Unaitwa aje?
Ah, mi naitwa Flora.
Flora.
Mm.
Na unaitwaje?
Mimi naitwa Brayo.
Brayo. Tuko na Brayo mwingine hapa. We! Brayo. Brayo, uko sawa? Uko eh?
Ko fine ndugu.
Uko sawa?
Ko fiti.
Hautense?
Sitense.
Unajua Brayo wangu tense.
Ai wapi?
Ukisikia loyaltytest iko mahali.
Yule msee.
Wewe uko sawa kabisa. Wewe si kama Brayo wao wengine.
Ko fine. Ai wapi?
Hautishiki ukiwa na mtu anaitwa Brayo.
Ah, sitishiki, najua tu niko nimeangukia.
Mwangukia.
Mm.
Sawa, Brayo ako sawa lakini. Sasa wewe unaitwa Flora na Brayo, si ndio? So Flora kuna miaka ngapi?
Ah, mimi niko na 19 years.
19 years. Na Brayo 21.
Mimi na 21.
So mmeachana na 3 years ama 3 2 years, eh? Okay, sasa hiyo ni gapoa. I think ni 3 years, ni 3 years. So hiyo ni gapoa. So bro, mmedate for one year, si ndio? Sasa tunataka kujua kama tutaki one year ikuwe one year ya upuzi kuwastiana na time, unaona?
Manze.
Tunataka at least ikuwe ni one year yenye mmedate ikuwe strong, watu wanaaminiana. Yenye hata ita lead to marriage, si ndio? Si nyinyi mnapendana, mnataka mna plan hata kupata mtoto, kitu kaa hiyo, si ndio?
Mm. Mm.
Basi sasa ningependa tuanze kuangalia simu. Bro, tuanze na simu ya side yako.
Sawa.
Tuone kama hebu weka pattern. Nataka kujua kama bro manzi yako ako loyal kwako. Manzi yako akiwa loyal, manzi sisi pia tunafurahia, jo, tunafurahia sana sana sana. Acha tuongeze light kwa hii simu. Yes. Yes. So bro, kitu tunafanyaga hapa, tunaingia kwa call logs, tunaangalia, then tunaingia kwa messages. After messages tunamalizia na WhatsApp, eh. Acha tuangalie kwanza call logs. Kwa call logs tuko na kuna new number, kuna new number, tuko na new number, tuko na new number, tuko na Kevo. Hii ni simu ya huyu. Tuko na Eric, tuko na new number, new number, tuko na Alex, kuna Priscilla, tuko na Cynthia, tuko na Ochieng, tuko na nani tena? New number, new number, new number, new number, new number, new number. From there new number Mama Kevo. Kuna kitu kingine hapo. Tuende kwa ama wenye hakuna wenye umeblock.
Hakuna.
Kuna wenye umeblock?
Mm.
Tuangalie vizuri. Kuna. Tuende kwa messages. Kwa message tuko na Airtel, tuko na Safaricom, tuko na Airtel Alert, tuko na Judy, tuko na M-Pesa, tuko na Safaricom, tuko na Betika, Tuko na WhatsApp, new number, new number, new number, new number imetuma code, eh? Ni code tu. So hebu niangalie kwa kama ameficha vitu kwa archive. Ama vile boy alikuja kukuchukua umetoa kila kitu.
Ah, sijatoa.
Hujatoa kwa sure?
Mm.
Sawa. Tunaenda kwa WhatsApp. Tukienda kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp tuko na mama, tuko na Jambi, tuko na new number, tuko na Brayo. I think Brayo ni wewe. Lakini hujapiniwa. Tuko na Eric. Niangalie Eric anasema nini. Hakusema hi. Natuma na ikuji. Hiyo hakuna kitu ingine. Cynthia ni dem, Lydia ni dem, Betty ni dem, Brayo ni wewe. Okay. Hakuna chale mwingine hapa. Mam ni mamake. Hakuna kitu umeficha wewe.
Hakuna kitu nimeficha.
Uko sure?
Mm.
Hebu ni text ni type kitu ingine hapa babe. Babe inakuja tu kwa Brayo. Yenye ni wewe umesave tu chali yako Brayo tu. Hani inakuja tu kwa Queen. Queen ni dem. So what should I do? Huyu ni mdem. Okay. Hakuna kitu hapa. Ama kuna hebu ngoja niangalie. Kuna. Uko Haujachat na mtu mwingine?
Uh-uh.
Hmm? Wako nasema tu kuna huyu peke yake.
Mm.
One year ni huyu peke yake.
Eh.
Hujawahi cheat.
Ah, sijai cheat.
Eh?
Juu nimemchagua.
Fundi bwana, wewe ati cheat bwana.
Umeangalia mpaka kwa archives. Unajua kuna call logs, messages,
Archives nimeangalia. Call logs nimecheki. Nimeangalia.
contacts.
Contacts sasa sitaangalia nini? Ama kuna hebu ngoja.
Si saa ingine anaweza kuwa amesave na hujui. Unajua kuna simu zingine. Angalia, angalia.
Ama unataka save babe mahali.
Ndio.
Eh?
Chambua yote.
Juu yeye amsave tu Brayo kama kawaida. Unaona ligi ya Brayo iko hapa na Kevo. Sasa.
Ama bro.
Lazima ni mabrayo. Unajua kumbe wewe. Hebu ni type hapa babe kwa contacts nione kama italeta babe. Kama maybe amesave mtu mwingine babe. Hakuna, si ndio?
Kuna. Manze kako clean.
Ako clean bana, honey. Honey, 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 honey. Hakuna. Bro, kuna manzi clean.
Mm.
Hmm? Ni kweli uko unasema unampenda, ni kweli umepata manzi clean, ako fine. Hana chochote, tujapata kama na cheat. Sasa bro, ona utakaa tu juu uko around eh? Tunataka kuingilia kwa Brayo. Unajua Brayo tuaminingi sana.
Niko hapa.
Mm.
Dada si umeomba tenje ama?
Mambo change sasa tuweke password.
Wapi sasa ikishafika mambo na password.
Eh? Na si umesikia tumeingia kwa dem na tukamuitisha password na akatuwekea na tukapitia yake vizuri bila.
Ngori. Anajua password basi.
Hebu nione kama anaweza kumbuka yenye alikuwa amenionyesha.
Jaribu kuweka kama unajua password. Kama unajua password basi nyinyi mko loyal basi. Juu dem anasema wewe unashikaga simu yake, tumepata hakuna kitu. So wewe pia unasema unashikaga simu yako, anashikaga simu yako.
Haya, babe, kwani umechange password?
Eh?
Ai wapi?
Umechange?
Jaribu zote unajua.
Ah, si nimejaribu zote na sioni zikiingiana.
Bro, umechange password. Eh? Dem umeleta dem kwa nyumba ukaamua kuchange password. Sawa, sasa yeye.
Anajua anawadau.
Eh? Hata anatudabu. Hebu weka yenye unajua, hebu tuwekee yenye unajua. Tuone mimi ndo ni confirm eh.
Nimekataa.
Eh? Oh, alikuwa ameweka jina lako.
Mm.
Jina naona ametype Flora. Bro, umeni. Ulikuwa umeweka password jina lake, sasa umechange.
Sasa tena
Hebu tuweke tu hiyo password yenye umechange. Hmm? Red flag eh. Hapo tunasemaga tu umeshikwa pap. Hakuna kutoroka. Eh, bro. Ah, umeweka. Kumbe ulichange kweli. Hmm? Sasa hii tunaangalia na wewe. Acha niongeze lights kwanza. Light iko sawa. So tuanze na call logs kwanza. Tujue brother amecall kina nani. Eh, kuna Max. Max ulimcall leo eh? Jana hizi ni call zingine za jana tu. Kuna new number, kuna Max, kuna Caro. Caro ulimcall pia jana saa 20 hours ago. Hiyo ni hatuwezi jua ni saa ngapi. Tuko na new number, tuko na Caro tena. Tuko na new number, new number, new number. Mom, mom, new number. New number, new number, new number, mom. New number. New number, mom, new number. Hey, hey, bro. Caro. New number, new number, new number, new number, new zote new number, mom. New number, mom. Yaani new number Caro, kuna Miriam. Kuna Miriam tena. Kuna Miriam, kuna new number, new number. Miriam, na huyu Miriam mmechat naye sana, mmecall sana na Miriam na Caro. Sawa, call log sioni kitu yoyote bro, ama acha tuangalie kama umeblock vitu zingine. Tuangalie kwa favorites. Favorites ni mom. Kuna tukiingia pale kwa message. Kwa message ni M-Pesa. Tuko na Safaricom, Safaricom, M-Gas, new number. New number, trade calling you. Tuko na Naivas, tuko na Coop Bank tip. Tuko new number kwa Jazi, new number, Caro. Caro, new number, new number. Oye beginner, sijui ndio nani. New number, kuna Derim, kuna new number, new number ziko mingi kwa hii simu. We, Max bro, my mom, teacher, mentor Terry, Mike, Stevo. New number, new number, new number, new number, new number. We, kwambia hapa hii simu haisave watu.
Ni manu number tu.
Manu number.
Ni manu number tu manze, hakuna wenye wanaseviwa. Acha tuangalie kama ameficha kwa archive hapo kwa nini? Kwa messages. Kwa messages hakuna kwa archives. Bro, mko loyal tu yani nyi wote kwani. Kuna. Tuangalie WhatsApp eh?
Ume confirm messages.
Nimeconfirm messages hakuna.
Call logs.
Call logs hakuna. Call logs nimeona tu wenye apigiwa sana ni Mam, Caro na Miriam. Mam, Caro na Miriam na new numbers. Tutaangalia kwa WhatsApp. Ndio unatumia WhatsApp ngapi?
Moja tu.
Moja.
Yeah.
For sure.
Sawa. Tutaangalia, mimi ndio niko na simu. Tutaangalia. Anatumia WhatsApp moja, anatumia WhatsApp ya kawaida. Ai, archived. Tumeona nishaona archived mahali hapa juu. Ukiona archived, Lazima nipitie, tulia kwanza niangalie hapa.
Hiyo, hebu pitia pitia.
Tuko na Flora enye ni wewe, si ndio? Flora amepiniwa, Caro pia amepiniwa. Basi, sasa hapa kuna Flora ni wewe, Caro amepiniwa, sijui Caro nani but tutaangalia. Tuko na new number, tuko na new number, tuko na new number, tuko na new number, new number. Wilex Boutique aina ni group. Tuko na Steve, tuko na Anko, tuko na Mike, tuko na Prak. Tuko na new number, new number, mom, new number, new number, new number, new number. Unasave mtu hadi head boy bwana. Tuko na new number, tuko na new number, Bromax, tuko na Dosi, tuko na Miriam sasa ndio huyu. Tuko na new number, tuko na Marvel. Bas. Sasa hapa tunataka kuangalia wenye walikuwa wa call sana. Kulikuwa na Miriam na Caro. Na Caro tayari tushapata amepiniwa.
Kama Karo pia na.
Umesema unashikaga hii namba. Unaonaga Caro?
Ah.
Miriam.
Ah.
Bas, sasa tuko na Caro na Miriam. Kwanza tuanze na Miriam. Tuanze na kule chini. Miriam anasema nini? Ati umepanda gari. Niko Bumala. Umepanda uchukue ya Bangu. Niko kwa yenye ilituleta nai. Oh. Hapa kuna kitu umesema mama. Siko sure kama zote ziko zote. Okay, mimi sijaziona sawa. Niko Nakuru. Wa kuna kitu. Kuna kitu amesema ya maana. So, Caro, wacha ni wacha hii archive. Kwa archive ame archive ni groups.
Oh, yeah.
Ame archive groups mbili. Na huyu ame archive nani huyu? Kuna groups ya good news, kuna groups ya tuchongwaneni. Ame archive groups. So tuende kwa Caro. Caro amepiniwa. Sitaingia kwa Flora juu sasa ni hiyo ni yako, si ndio? Sitaingia kwa Flora. So tuko na Caro. Caro Caro ndo amemtext, eh? Hello. Then huyu akamjibu sasa babe, nimekumiss. Eh? Ngoja nisome. Ati akasema, Caro akamwambia niambie, akasema nilikuwa nadai kuona babe. Caro akamwambia lini darling? Huyu akasema si ukam leo sleepover, alafu na ka cucumber na dripping water. Bro ulikuwa unataka tu kula tu. Leo sijui ya lini chats. Guy babe ndo uniumize ka.
Yaani babe unaweza nidanganya. Si uliniambia mimi peke yangu.
Aiwa, udem tumechop na yeye.
Hakuna.
Udem kwanza imeenda 3 years sijaipatana na yeye.
Hakuna.
3 years. Na hapa
Eh, tulikuwa na chop na
Na
mbona hapo mnachota ati akuje sleepover kumaanisha kwa round eh?
Kwani hizo chats za siku gani?
Eh? Hizi chats kwanza siku hizi 3 days, 3 days ago. Leo ni Saturday.
Yes, ni Saturday.
Friday. Hizi zina Wednesday. Hii ni ya weno bro.
huu ni deski ndugu. Huu ni deski.
Deski. Deski unakula deski. Juu umesema huko hujajua mambo na Caro.
mimi sijajua bado.
Wacha nisome basi tuone kama alishakula. Akishakula bro basi hapo hakuna mambo na sijui hiyo deski. So ukamwambia si ukam leo sleepover na ka cucumber na dripping water. Then akakwambia guy babe ndio uniumize ka last time aki. My God. Uliumizana last time. No, sitakuumiza. Si nilikubreak that's why. Oh. This girl was a virgin.
Yaani babe unaweza nichocha.
You broke her virginity.
Yaani unaweza nidanganya niko peke yangu na kumbe tuko wengi.
Ni wewe tu.
Mbona unanishikanisha?
Sina vile nakupenda eh.
Hakuna, na mbona umeambia Caro mkuje msleep over?
Boy child, boy child, boy child.
Ha?
Mimi nakupenda hata wewe
Brayo, nilikwambia mabrayo si wazuri.
Hakuna, hakuna.
unajua saa. Mimi nakupenda na ni wewe tu, hata wewe unajua saa.
Caro ni nani? Caro ni nani?
Huyu ni Deski.
Bro, Deski.
Hakuna.
Huyu ni Deski ski.
Caro ni nani?
Deski na ushamkula mpaka ulimbreak virginity.
Sikia tu. Caro ni nani?
Kwani bro huyu uko unampeleka wapi?
Mimi sinakwambia ni wewe tu.
Hakuna. Ni Caro ni nani?
Sinakwambia ni Deski.
Niambie ukweli, Caro ni nani?
Sema tu kweli.
Nakwambia huyo dem tumechop na yeye sawa.
Eh?
Mmechop na nini inaendelea kati yenu na Caro?
Caro alikuwa best yangu sawa. Tumechop na yeye sasa ni vile tulikuwa tumezoea.
Mmezoeana.
Tumezoeana sawa.
Then mlichop naye alafu sasa imekuwaje mpaka mka?
Sasa tukitoka chuo kila mtu alienda njia yake.
Na hizi message ni za siku gani?
Hizi messages.
Wewe elewa tu.
Hizi messages ni 3 days ago hizi.
Hakuna, hakuna cha kuelewa.
Unajua tu ni wewe.
Hakuna, hakuna. 3 days.
3 days ago. Na huyu umedate naye for one year. So Caro ni nani?
Mimi ndo natambua na mimi napenda huyu.
Caro ni nani? Hakuna. Caro ni nani?
Sasa mi Caro si mradi.
Niambie Caro ni nani?
Bro, Caro ni nani?
Sasa ndugu naharibu, nimefanya napigwa dibare.
Caro ni
Bro, sema tu kweli. So, sema tu kweli Caro ni nani?
Huyu dem nakwambia ni Deski sawa. Tumechop na yeye.
Deski aje? Deski aje?
Huyu dem tumechop na yeye sawa.
Sasa si umemkula. Ngoja nimalize chats, ngoja nimalize chats. Ukasema si eh? Ukasema no, sitakuumiza, si nilikubreak that's why. Akakwambia alafu akaka emoji nyingine ya kushikilia kichwa. Then ukasema akakwambia alafu hukutumia CD, what if nikuwe na ball? Bro, kutumia CD. Atakwambia don't worry babe, nitalea mtoi, mtoi ni wetu. Akakwambia okay poa love. Bro, ulikula bila CD.
Caro ni nani?
Caro ni Deski yangu so.
Ah, we niache, acha kunishika.
Ulikula bila CD.
Ai wapi? Mi Caro simtambui huyo dem.
Ah, niache, acha kunishika.
Mi napenda huyu dem sawa. Mimi ndo mimi namtambua eh.
Unanipenda nini na ndio umetumia Caro mnakuja kusleep over?
Bro, Caro namkula. Sasa nini? Caro namkula.
Caro ni Deski, hata wewe unaelewa ni mwanaume sawa.
Namkula bila CD. So mimi sielewi bro.
Hapana.
Sasa ndugu unaharibu ni.
Mimi sasa mimi siharibu bro.
Unasikia fine.
Mimi sasa nasikia fine. Sisikii fine.
Sikia Brayo, kuanzia leo ufute namba yangu sahi sahi. Si masaa ingine, achana na mimi, achana na mimi.
Hakuna.
Sawa?
Mimi nakutambua ni wewe napenda sawa.
Sawa, usikuje kwetu, usikuje kwetu, sawa? Sawa?
Ndugu sasa umeharibu sasa unaona.
Sawa. Yangu na yako imeisha.
Sikizana na mamanzi yako.
Mimi nakupenda na ni wewe na
Ah, usinishike, usinishike.
Ai ai ai, hapa ndugu yenyewe umeharibu. Sasa umeniharibia siku yangu sasa.
Sasa wewe ulikuwa unataka kwenda ufinye hii na ushafinya Caro. Alikuwa anataka kwenda kufinya hii na ushafinya Caro pia.
Leo
Mimi nakutambua.
Ah, hebu niache.
Na babe.
Niache. Niache, bebu nini?
Bro. Sasa ushakula zote, unataka kula zote.
Sharibu wenyewe ndugu.
Kwanza leo usijaribu kuja kwetu na usijaribu kunipigia, sawa?
Sasa unamaanisha siku imeharibika hivyo.
Hivyo niache. Hakuna siku nyingine tena tutakuja kutana na wewe. Sawa? Na usikuje kwetu. Sawa? Usikuje,
Acha hiyo.
Anakuja.
Acha tengeneze maneno basi sasa.
usinishike, usinishike.
Acha tengeneze maneno.
Hatuwezi kuwa bebu wawili, aje.
Basi nitachana na yeye. Ni wewe.
Aje.
Sinakwambia sasa tunachana.
Aje.
Si unisikize basi.
Siwezi kusikiza juu ushatuita bebu tuko wengi. Si uko peke yangu. Kumbe unanichochanga tu.
Mimi nakwambia ni wewe. Hata unajua, si ndio?
Hakuna. Hakuna.
Si unajua.
Hakuna. Kwanza leo usikanyage kwetu na nimeenda.
Bro.
Sasa ndugu umeharibu sasa unaona eh?
Bro, mimi sasa nimeharibu aje na sasa
Sasa angalia ameenda sasa juu yako.
nimekuharibia aje bro? Sasa nimekuharibia aje? Hebu shika hii simu yako. Sasa mimi nimekuharibia aje na wewe ndio oh, nimekuharibia juu ulikuwa unaenda kufinya mama.
Manze, sasa unaona sasa siku yangu imeharibika sasa.
Wewe ndio hukusema vizuri. Huyo Caro ni nani kwanza? Bro, usikwage hivyo, usikwage hivyo.
Sikusema vizuri aje brother. Sikusema vizuri aje.
Usikwage hivyo.
Bro, tulia, tulia.
Usikwage hivyo. Sasa mimi nataka kunigeuzia na mimi wewe ndio na cheat.
Wapi? Ndugu ni mwanaume kama mimi sawa.
Ni sawa, ni sawa. But umejua kucheat iko, lakini manze ungecheza kaa wewe.
Wapi? Sasa unaona yeye ameniharibia eh?
Mimi sijakuharibia bro.
Ungecheza tu kaa wewe.
Iko tu sawa. Iko tu sawa.
Wewe sasa wewe fanya hivi. Wewe enda kwa manzi yako. Usiniletee machungu, wewe enda tu kwa manzi yako.
Ndaendaje na ushaharibu?
Si kuna kuongea, si wakati ulikuwa unamkatia si kuna vile ulikuwa unamapproach. Sasa hizi sasa enda kama mwanaume sasa ongea naye tena fresh.
Sasa sijui kama atakubali juu saa yenyewe umemkasirisha kila kitu imeharibika.
Sasa unajua ni wewe uko na makosa. Unachukuaje manzi unampeleka kwa nyumba na unajua ulikuwa na msichana mwingine tayari ushakula. Na yule anakuambia ulimkula bila CD. Eh? Na ukambreak virginity.
Ungenipeana.
Singekupeana aje bro na mimi nimewapata niko na simu yako, siwezi ruka hiyo Caro.
Si ndio?
Hiyo ndio sitakuwa nafanya kazi yangu mzuri. Mimi nataka tu mkuwe loyal nyinyi wawili. At least hiyo ndio kazi yetu tunafanya.
Si kubreak relationship za watu. Usisema kuna relationship na kumbe si ni ya kudanganyana.
Iko tu fine. Iko tu fine. Mimi ni mwanaume nitavumilia, nitapata tu mwingine.
Kuna mwingine. Ni sawa bro, wewe tutapatana basi.
Atapata mwingine.
Atapata mwingine.
Ama Brian wabaya sana. Alafu sasa nikuulize sasa itakuwaje? Unajua leo ilikuwa inafaa enda afinye. Unaona umemharibia.
Manzi tumemharibia.
Lakini sasa niambie, By the way tumesaidia udem. Imagine angekulwa, apewe ball, amruke.
Tumemsaidia hapa, alikuwa anampeleka kukulwa.
Sasa imagine aruke Caro, aruke huyu Flora. Imagine sasa tumesaidia Flora.
Guy. Kumbe alikuwa ashakula Caro na amekula bila CD na ame break virginity ya Caro. Mabrayo na Makevo.
Mabra hapo nje manze, tu nini bwana, tuonee huruma hawa maboy. Sasa unasikia sasa amesema ametoka hapa. Badala kuambie cheki si uongee na demu yangu arudi. Amesema aje? Anaenda kutafuta, nataka tumtime. Sasa amesema anaenda kutafuta mwingine. Tena huyo mwingine tunataka tumsanta.
Bas. Hii amesema kwake ni hapa.
Amesema kwake ni hapa.
Kwake ni hapa. Acha tu
Saa hizi ni jioni. Sasa tutakuwa tunapitia huko juu every saa tu. Tutakuwa tunakuja hapa.
saa tu tutakuwa baadhi hii area kuna makouple wewe. Hii area kuna makouple.
Tutakuwa tunakuja hapa juu amesema anaenda kutafuta mwingine. Wacha akikuja tumwambie.
Mimi si atanivunja bana. Sasa unaona alikuwa shaanza kunivunja.
Niko hapa.
Manze, nilikuwa shaanza kugeuziwa kama ungekuwa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hey.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nikuulize. Kwa familia yenu kuna mwenye anaitwa Brayo?
Hakuna.
Hakuna?
Hakuna.
Uko sure?
Hakuna. Hata Kevo hakuna. Ati Brayo Kevo.
Ah.
Hakuna.
Mimi uzuri mimi hakuna.
Mimi uzuri nashukuru mamangu hakunipea jina Brayo.
Unashukuru kupea jina Brayo.
Mimi mtu akinipea ati nickname Brayo, tunakosana.
Sasa Mabrayo ni hatari, sumu, sumu.
Unajua kama Brayo ni
Mimi nikisikia tu Brayo ati inaitwa Brayo basi hapo nasema basi hapa red flag.
huyu jamaa ni kadinya.
Hapa lazima huyu nani kadinya bana. Kama shakula huko hivi bana nataka kula mama dem mwingine.
Wah.
Hiyo si ni kuumiza wasichana wenyewe.
Bana.
So thank you guys for your support manze. Tunashukuru, tunaelekea 10,000. Sitasahau kusema kitu, tunaelekea 10,000 subscribers.
Manze, tufikishe 10K haraka haraka.
Tunaenda kufika.
Tufike haraka haraka.
Si ndio? Tunaenda kufika. Tuko na matumaini.
Kama una watch hii video kuna friend wako hajaiona hii video manze. Share, share. Share mbalimbali manze. Nataka tu kishare mbalimbali hivyo.
And by the way, we have some fans, tuko na fans kutoka nchi za nje, tuko na fans kutoka Qatar, UK, Saudi Arabia, huko United States, huko kote.
By the way, California, we have fans.
Manze kama uko huko manze na una watch hii video tafadhali. Thumbs up, eh?
Na
Like hii video na tunashukuru bado.
mi pia ningependa kusema hivi, wale wenye tuko na mafans nao UK, Qatar nini, hata siku moja inafaa tuende huko tufanye sanitize.
Sama.
Unaweza fanya sanitize mzungu, unaona?
Nataka kunipeleka nje ni.
Hakuna mtu loyal. Unaona?
Sasa wewe tuko tu wewe acha kwanza, acha kusema mambo na nchi za nje bana. Sema at least tutoke Nairobi tuende mahali pengine. Unasema bana unatupeleka mbali.
Si tumetoka Nairobi. Okay, tutoke Nairobi tuende Mombasa.
Lakini hiyo dream.
Kwanza kuna fan mwingine alisema tuende Mombasa. Yeah, I pray, yeah.
Rutoman anajiita Rutoman nakumbuka.
I pray to God manze tufike Mombasa.
Niambia tukiwahi do tutaelekea Mombasa tufanye sanitization.
Manze wase wa Mombasa very soon tunakuja.
Nakuja.
Tunakuja hapo.
So okay, so guys, let's meet in the next video na asanteni sana kwa support yenu.